Ndugu watendaji wenzangu, pia katika mwendelezo wa mazungumzo pamoja na project ambayo tulikuwa tunazungumzia ambayo ni masuala ya recovery, kuna makosa madogo madogo ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa siku za nyuma ambayo kwa sasa hatutakuwa tukiyafanya na tutajaribu kila namna kuyazuia kufanya mambo hayo. Jambo la kwanza ni kutoa ahadi ambayo huna uwezo wa kutekeleza. Mfano, tunafahamu wote kuhusu barua namba 2. By the way, nafahamu baadhi yetu matawini tumekuwa tukipeleka barua namba 2 kwa wateja bila kupeana taarifa ama bila ridhaa kutoka kwa recovery officer. Hayo ni makosa kiutendaji, lakini siko hapa kuainisha makosa kwa kufata muktadha wa taratibu za ofisi, na najaribu kuainisha makosa kwa kufata muktadha wa shughuli za recovery pamoja na madhara kwa taswira ya mteja. Unapomwandikia mteja kwamba anatakiwa alipe ndani ya siku 14 deni lake lote, na barua inamweleza kwamba vinginevyo utachukua hatua zinazostahili. Baada ya siku 14 asipokuwa amelipa na wewe ukaacha kuchukua hatua zinazostahili, utakuwa umefanya makosa, kwa sababu sasa utawaaminisha wateja kwamba hizi ambazo umewafikishia, jumbe ambazo umewapa, basi zipo kwa madhumuni ya jumbe tu. Lakini pia kama ni barua uliyomfikishia, basi ipo kwa madhumuni ya barua tu, lakini hakuna juhudi madhubuti kwa ajili ya kudai deni. Sasa nipende kusema kwamba zile ni taratibu za miongozo ya kudai madeni kwa yule asiyojua kudai madeni, sio taratibu za kazi ambazo mtu anaweza akazifanya zisizae matunda na bado azifanye kana kwamba anataka tu anionyeshe mimi ama anataka ionyeshe kampuni kwamba anafanya kazi. Tujifunze kufanya kazi iliyo na tija. Unapofungua kampuni lako leo, unapofanya biashara yako leo, unapokuwa umelenga kwa mfano area ya masoko, umelenga masoko, siku ya kwanza ukaenda, utaonyesha umeenda kazini. Unamuonyesha nani umeenda kazini? Siku ya pili utaenda kazini, unaonyesha watu kwamba unaenda kazini. Siku ya tatu, ya nne, lakini katika kwenda kazini hufanyi mauzo yoyote. Hakuna mteja anakuja, hakuna mtu yoyote ananunua bidhaa yako, hakuna mtu yoyote anafanya exchange ya pesa na eneo lako la biashara. Kazini unakwenda kufanya, ni lazima utabadilisha strategy kwamba kama kazi ninaifanya na ninakwenda lakini wateja hakuna, ni wapi niende ambako wateja wapo? Ni mfumo gani niutumie kuweza kuattract wateja kuja kwangu? Ndio hatua za msingi unaweza kuzifanya, lakini usionyeshe watu kwamba unakwenda kazini, usionyeshe watu kwamba unafanya kazi ili hali kazi unayoifanya haina matokeo. Kwa hiyo najaribu kuelezea kwamba mwisho wa siku ni kwamba tujue tofauti kati ya ripoti na ufanyaji wa kazi. Unapoenda katika biashara yako siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka siku 10 unalipa nauli kwenda kwenye biashara yako na ufanye mauzo yoyote, hizo pesa za nauli unazitoa wapi? Unaendeshaje biashara ambayo haina mauzo yoyote? Unaendeshaje biashara ambayo haina exchange yoyote? Ni lazima uwe na uchungu ndipo ikulazimishe kubadilisha taratibu ili kusudi upate matokeo. Hata vitabu vya leadership pia vinafunza kwamba you should promote results and not long hours. Usipromote ufanyaji kazi wa masaa mengi, isipokuwa utapromote ufanyaji kazi wenye matokeo chanya. Sasa taratibu za policy zipo ambazo mimi nazisimamia na kupatia, lakini ukipoteza muda kunionyesha kwamba unafanya kazi lakini kazi yako haina matunda, hakuna msingi wowote baina yangu mimi na wewe, kwa sababu kile ambacho tumekilenga kukifanikisha hakifanikiwi, licha ya kwamba tunatumia gharama nyingi katika kukifanya, lakini licha ya kwamba tunatumia muda wetu mwingi katika kufanya. Ni lazima tulenge matokeo.
Hiyo ndio jumbe yangu kuu kwa siku ya leo. Tusiwe tunachukulia vitu personal sana, tujaribu kuwa professional zaidi, tulenge matokeo, na kwa hali iliyopo sasa matokeo bado hayaridhishi. Katika namna ya kudai ya kampuni na ufuatiliaji wa madeni kuanzia ngazi moja kwenda nyingine mpaka hadi sasa, nikiamua kuweka policy pembeni, matokeo hayaridhishi. Ni lazima tufunge mkanda, tupigane hii vita kwa ajili ya kupata matokeo kwa manufaa ya kampuni, kwa ajili ya kupata matokeo kwa manufaa yetu sisi sote. Hilo ndio wazo langu na hilo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.